Aliyekuwa na game plan bora ya kutafuta walau alama moja amefanikiwa zaidi, kwa maana ya ilionekana wazi kwamba alama tatu zimeshakuwa ni ngumu. Kama alama tatu ni ngumu, kinachopasika ni kutafuta alama yoyote ambayo inaweza ikawa ni tofauti na ikaweza kuleta utofauti wa matokeo. Kwa hiyo kwenye mzani wa matokeo, I do think imekuwa ni fair results kwa kile ambacho wamecheza. Simba wanaweza kawa wameishukuru zaidi hii sare, ama wanapaswa pengine kuifurahia zaidi hii sare kwa sababu ya namna mchezo ulivyokuwa. Unajua dakika ya 20 mwalimu Namungo anamnyanyua kwenye bench Hamad Majimengi akiwa ana Manyama anayemtoa nje baada ya kukosea mipira minne mfululizo. Mipira minne aliyoikosea Manyanya ilikuwa si mipira yenye riski kubwa ya kiwango hicho, lakini mwalimu akaona pengine kama anaendelea kufanya vile kwenye dakika 20 ameshapoteza mipira hiyo, ni lazima aweze kumfanyia substitution ili aweze kukipata kile ambacho alikuwa anakihitaji. So definitely ni mechi fulani ambayo inaweza ikawa imetupa wazi kwamba Simba wanapaswa kujiandaa na vitu vingi. Kwanza wanapaswa kujiandaa na maisha bila baadhi ya wachezaji. Ubunifu wao umeanza kupungua. Nafikiri wote tumeona, sikumbuki kama yani kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba Chama, Saido kuna muda kama wanajilazimisha kwenda, lakini hawapo kwenye ule utimamu wao wa kawaida. The same unaweza ukaona mpango kazi pekee wa Simba ambao ulionekana wanautumia kutafuta goli ni wa crossing. Lakini cross zile zilikuwa zinaenda kwa nani? Ile cross ni cross elekezi, ama tunapiga cross ikitokea watu wameifuma waimalizie. Kwa hiyo bado kuna madhaifu mengi ambayo yapo kwenye mpango kazi wao wa namna wanavyojipanga wakiwa na mpira, lakini pia wakipoteza mpira ni wepesi sana kufikika. Ndio maana mwalimu wa Namungo alikuwa na claim kwamba wamepoteza nafasi tatu muhimu. Nafasi zote ni pure counter attacks. Na Simba kwenye mechi dhidi ya Young Africans, kama nakumbuka vyema, kwenye magoli matatu ama move tatu za magoli matano zilianzia pia kwenye counter attacks. Goli walilofungwa na Ihefu pia ilikuwa ni la mwendo vivyo hivyo. Wamefungwa pia goli dhidi ya Singida kwa counter attack vile vile. Kwa hiyo unaweza kaona mpira mwingi ambao unacheza dhidi ya Simba, wewe nafasi yako ya kwanza ya kuwafunga ipo kwenye counter attacks. Kama utakuwa na speed, utakuwa na usahihi wa matendo kwa maana accuracy, lakini pia utakuwa na uwezo mzuri wa kumaliza pale unapofika kwenye eneo la mwisho. Leo nafikiri wamegongesha nguzo mara moja tu Namungo, lakini mashambulizi mangapi ambayo yalikuwa active kwa Simba ya kufanya tulaumu striker? Nafasi ngapi ambazo tunaweza tukamlaumu striker? Bila shaka nafasi ya Jean Baleke ambaye alitengenezwa na Chama. Tutakuja labda kulaumu nafasi nyingine ambayo ilitengenezewa yeye mwenyewe Jean Othos Baleke. Kinyume na hapo zilikuwa ni nafasi za 50-50. Sasa huwezi kumlaumu striker kwenye 50-50 kwa sababu ni eneo ambalo yeye yupo kwenye minimal concentration over defenders ambao wapo kwenye maximum concentration.
Unadhani labda mnyama wapi ambapo ana struggle zaidi kuhakikisha labda apate matokeo? Ni shida ni nini labda?
Nafikiri ni maeneo mawili. Kwanza, ubunifu hakuna. Yaani timu bila kupiga cross haijatengeneza nafasi. Muda wote wanafikiria saa ngapi nitapiga cross kwenda kwenye eneo la mwisho. Na angalia cross zao ni cross ambazo nyingi kama hatacheza goalkeeper basi ni wa kwanza kuicheza defender. Sasa dunia imeshahama kwenye cross, cross dongo imehamia kwenye eneo ambalo cross pia ni sehemu ya pasi. Yaani huwezi ukapiga cross ukiwa kwenye mstari huko unakimbia kwenye chaki ili ukanyanyue mpira wa majaro. Watu mpaka unafika pale washauona. Dunia sasa hivi mtu anayeweza kupiga cross mara nyingi ukitazama, fuatilia anakupa hii assignment ama wewe mwenyewe unaweza kutazama. Wachezaji wengi wanaopiga cross sasa hivi wanaenda kupiga kwenye kona ile ya box, yani kwenye edge ya box ndo wanapiga cross pale na hawapigi zile majaro tena. Sasa kama utakuwa unapiga mitungi eneo ambalo goalkeeper akiamua, goalkeeper wa kimo kirefu kama Jonathan akaamua kusafiri na kwenda kuicheza, absolutely itakuwa ni nafasi rahisi zaidi kwa upande wake kuweza kuitumia. Na nafikiri eneo la mwisho ambalo Simba wanapaswa kulifanyia kazi ni eneo la kiungo. Yaani hili sio sasa swala la kwamba mwalimu akaimarisha kwenye field ya mazoezi. Ni eneo la watu wa usajili, kwa sababu watu wengi siku hizi wanatumia kauli kwamba kiungo mkabaji sio muhimu kwenye mpira wa kisasa. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba kama timu yako ina wachezaji watatu wanne wa juu ambao hawawezi kufanya marking wakipoteza mpira, unawajibika kuwa na kiungo mkabaji. Kama viungo wako wa juu wana uwezo wa kukaba, unaweza kutumia holding vizuri. Yule Pep Guardiola ameamua kumtoa John Stones kwenye eneo la beki kumpeleka kwenye kiungo. Haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yeye pamoja na kucheza mpira wa kisasa ameshaona wachezaji wake wa mbele wengi wakipoteza mpira wanasimama. Sasa wewe Simba ni nani ambaye Wachezaji wako wanne wanaoshambulia kule mbele, viungo watatu na mshambuliaji wao wa juu mmoja, wakipoteza mpira wanaamua kusimama, hawawezi kufanikiwa.
Timu inavyocheza kabisa.
Na kuridhishwa naridhishwa, lakini kwamba kuna matatizo ya sehemu tofauti kidogo kidogo, kwamba sio timu nzima kwamba ina shida, umeelewa? Ni kocha mwenyewe kukaa benchi la ufundi wataangalia kwamba shida iko wapi. Kila mechi na tathmini yake. Watakaa wataangalia leo mechi ya leo na Namungo kwamba shida ilikopo ni nini. Kwa hiyo sio mechi ya leo haiwezi katoa picha yani ya msimu mzima kwamba mechi ya leo kwamba ndo tunapoteza. Kila mechi na tathmini yake watakaa, yani kwa mfano kama leo Matola atakaa, ataangalia, pia ataangalia hata nani ile move, ataangalia kwa TV tumekosea wapi, shida ilikuwa nini. Kwa hiyo bado timu yangu na imani nao 100%.
Kuna kelele za viongozi za mashabiki, viongozi watoke, si nani atoke, nani atoke. Kwako ikoje?
Hawezi kumzuia mtu kuzungumza. Yaani kila mmoja ana uhuru. Unajua Tanzania kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Yaani huwezi mimi nikazuia huyu kuzungumza. Hata mimi hapa nazungumza ni mawazo yangu. Inawezekana mtu mwingine asipende kitu nilichozungumza. Kwa hiyo hata kwenye mitandao watu wanazungumza, je, kwamba sio kila kinachozungumzwa basi kifanyiwe kazi. Hii ni kwamba ni washabiki wanakuwa wana pressure na ile mechi na nini. Kwa hiyo lazima kila mmoja na unajua mtu anapokuwa anazungumza ndo anatoa ile sumu. Acha mtu atoe sumu. Lakini sisi tunachoangalia kwamba timu inakuwaje, tumepoteza mechi moja, tumesuluhu moja, bado ligi ni mbichi. Kwa hiyo mimi nina imani. Kwa hiyo hii mambo kelele, unajua kelele sasa hivi kila mmoja anazungumza cha kwake. Lakini sisi bado tuko na benchi la ufundi, bado tuko na timu yetu, ndio maana tupo tunavaa jezi, tutapanda daladala tumevaa jezi, hatuwezi tukakimbia. Na imani Simba nguvu moja, tutarudi, tutaamka, tutakaa sawa.
Mwake ukabaji ni shida, eneo la defense kuanzia kule kiungo cha chini pia kunakuwa kuna loophole, maana yake kunakuwa na space kubwa baina ya kiungo mmoja mpaka kiungo mwingine. Maana yake kama unacheza na two double pivot, maana yake tunatarajia kuwa kuna compactness kwenye eneo la katikati. Maana yake ukiwa compactness, maana yake ni ngumu opponent wako kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Viungo wa Simba ukimwangalia Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru wa chini walivyoanza, hawako compact. Mzamiru akipanda juu harudi kwenye eneo lake ambalo ni natural, maana yake anatoa room kwa kiungo wa Namungo kutako the space na kuitumia na kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Sijui unaona vizuri? Yes, makosa hayo yamekuwa kujirudia kwenye mechi ya Yanga ilikuwa hivi hivi, kwenye mechi ya Namungo the same. Maana yake watu hawajiangalii, yani hawajitathmini. Inaonekana kwamba wakishacheza mechi ndio wamefunga kitabu. Hamna marejeo ya mechi iliyopita kuona mapungufu au makosa yaliyotokea mechi iliyopita ili wafanye maboresho kwenye mechi inayofuata. Ukiangalia hata goli ambayo tumeconcede, unaona tulivyokaa parallel, yani watu poor marking, mpaka mtu anakuja anapiga kichwa umesimama kwenye eneo lako, maana yake ni poor marking. Ukabaji unakuwa kwa macho, sio kwa physical marking, ni poor marking. Mtu anafanya ile eye marking, sio ukabaji wa macho, sio ukabaji wa physical battle, ni ukabaji wa macho. Hii itatukosti. Ndio maana unaona kila mechi tunaruhusu goli, kila mechi. Hii mechi yetu ya 8.